Kulikuwa na kipindi ambacho Babalevo alikuwa na kuna video yake ilikuwa inaonekana kwamba anagombana na mtu ambaye alikuwa anatoa majibu, yani matokeo ya kura za maoni kutoka kwa wajumbe. Ile video ilizua gumzo sana, na alipohojiwa alisema kwamba alishindwa kujizuia na matokeo, yani hakuweza kunyooka direct kwamba nini kilitokea au kitu gani kilisababisha mpaka yeye kugombana na kwenda kunyang'anya ile karatasi ya mtu ambaye alikuwa anatoa matokeo ya kura za maoni za wajumbe. Lakini Babalevo alishindwa. Alikuwa ni wa pili katika watu ambao wamepigiwa kura za maoni, na yeye mwenyewe alikiri, alisema kwamba siasa ndo ni mchezo mchafu. Basi yeye mwenyewe amefanikiwa kujaribu na hakuweza kupita kwenye kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini pale. So kulikuwa na tetesi nyingi kwamba huenda Babalevo akarudi, lakini hazijawa rasmi. Sasa siku moja nikawa nimeona post ya Babalevo, ameposti akasema, kama una picha yangu yoyote ambayo umeipenda kwenye posti zangu, basi inabidi uichukue mapema kwa sababu nitafuta posti zote, naanza maisha mapya. Watu wengi wakawa wanajiuliza labda ni kitu gani ambacho huenda Babalevo akaja nacho kipya, kwa sababu watu walikuwa wanategemea kwenye swala la ubunge, lakini hakuweza kupita. Lakini pia nikawa nimepata story kutoka kwa mmoja kati ya waandishi, alisema kwamba huenda Babalevo akarudi kwenye kugombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini. Na mimi binafsi nilikuwa najiuliza labda inawezekanaje kwa sababu tayari alishakatwa kwenye kura za maoni. Kumbe bwana, baada ya kura za maoni za wajumbe kupitishwa, ile ni stage nyingine, lakini pia kuna final stage ambayo inapaswa kuwepo, na stage hiyo ni kwenda kwa CCM mwenyewe, mwenyekiti wa CCM ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan na wanachama wake, kwamba nao wanakaa wanaangalia ni mgombea gani atafaa. Hata kama basi wajumbe wamempitisha, lakini wao ikiona inafaa basi anaweza wakampitisha wao. So binafsi nikawa sielewi ni kwa nini wanafanya hivyo, kwa sababu kama ingekuwa na wao ndo wanawapitisha basi kusingekuwa na kura za maoni, hakuna maana ya kura za maoni. Anyway, hiyo ni that was my suggestion, lakini wao wenyewe ndio wataona zaidi nini inafaa. So kwenye kura za maoni, baada ya Babalevo kuwa mshindi wa pili na wa kwanza kuwa mpinzani wake ambaye ndo alishinda kwa kura za maoni, bana, leo rasmi CCM wametangaza Babalevo kama mgombea rasmi wa tiketi ya CCM ya ubunge kwenye jimbo la Kigoma mjini pale mkoani Kigoma. So baada ya kuwa na tetesi nyingi kwamba Babalevo huenda amekatwa na amekatwa kweli, alafu pia akasema huenda pia atarudi, na rasmi jamaa wamempa tiketi rasmi sasa ya CCM kugombea katika jimbo la Kigoma mjini. Na watu wengi walikuwa wanauliza labda huenda Babalevo asifae au la, lakini ukiangalia wananchi wengi wa Kigoma wenyewe wanasema kwamba Babalevo ni kiongozi mzuri, kwa sababu kipindi ambacho alikuwa diwani kwenye tiketi ya ACT Wazalendo aliwapambania sana wananchi wa Kigoma mjini pale. So this time around amerudi tena kuwa mbunge. Na moja kati ya kitu ambacho wananchi wengi wamekiomba ni kwamba ile airport ambayo Babalevo alishukia na mazingira yake yalikuwa sio mazuri kidogo, na watu wengi pale pale kwa comment kusema kwamba Babalevo endapo utaingia bungeni, basi hichi kitu hii airport ya Kigoma basi uifanyie namna fulani hivi ionekane iwe classic kinoma noma. So ni hayo tu, lakini nikusiki kama bado jamaa na familia bora Line Plus Media, bonyeza kitu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media. Lakini pia toa maoni yako hapo chini utuambie unadhani Babalevo akipewa kiti cha ubunge unadhani anaweza akafanya makubwa kiasi gani kwenye upande wa jimbo la Kigoma mjini pale mkoani Kigoma? Drop comment yako chini niambie, lakini pia mimi ni Tony, sina zaidi, nitakia siku njema, bye bye.